Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Niliwaambia ngoja uone, shida ni kuileta. Sasa hivi ndo mimi nakuja kwa imani, naifungua kwa imani, nafungua njia ya kupenya kwenye eneo lako. Fungulie mlango, fungulie mlango. Open the way, your son has reached. Open the way, open the way. Mefika, nimejileta, sijatumana. Nifungulie, open. Ha, asante kwa kuniruhusu, asante kwa kunitumia funguo, asante kwa kuniruhusu. Mimi huyu babu, babu ndo mimi. I come, I come. Mimi huyu I come. Ndiyo babu, ndo huyo mimi. Nimeupokea ujumbe wako. Mwambie naja, mwambie naja. Babu, babu, ewe babu, babu, nitazame mimi mwanao. Babu, babu, mimi hapa mwanao.
Naja.
Kwa hiyo ni huku sahi tuko.
Naja. Babu! Babu! Upo upande gani? Nije hivi hivi, nionyeshe njia. Nimejileta, sijatumana leo. Babu! Babu!
Ai, manzi acha kwenda sana. Guys, nenda ku.
Babu! Babu!
Wewe waje kuogelea.
Babu,
Hapa hata
nimejileta,
Vipi?
sijatumana.
No.
Leo unaja hadi baharini.
No.
Sophia!
Babu, mina machungu
Ape.
na maswali yanayohitaji au yanayonilazimu kupata majibu.
No.
Babu, imekuwaje? Uliniahidi ya kwamba hawatafika kwenye eneo langu. Uliniahidi hawatafika kwenye eneo langu.
No.
Ilikuwaje wakafika?
No.
Sasa vipi wale washenzi wafanya nini?
Nani?
Babu,
Naam.
njoo,
Je,
njoo. Babu, mazingira yako haya,
huku hamna mahali unaweza ukaenda kila mahali.
mazingira yako haya.
Tumfunike babu.
Sasa
Tumfunike babu.
Sasa mimi nauliza, ikakuwaje ya kwamba walikuja kwenye eneo langu?
naam, naam,
Aje babu?
njoo hapa katikati hapa mwanangu.
Hapa
Casanova.
Sasa
Bravo.
wamaanisha hapa
iko hivi, mimi kwa kwanza chenye tuliona pia shika hiyo, nataka nikupatie ndio nikueleze chenye kiliendelea sasa. Naona ile pesa ile walisikia, kuna hela nilikuitisha. Sasa walisikiza,
mazingira yako tatanishi haya.
huku kuna kuanga hivyo. Kama sisi huwa tunaishi baharini, sisi huwa tunaishi baharini eh? Sasa wajua wewe si kama sisi
Hivi mna survive aje huku? Maji chumvi, maji chumvi.
Sophia mtoto mzuri.
eh?
Vipi huku mnavyoishi nyinyi?
Wewe uwezani na hali ya hapa. Sasa
Da,
chenye tumeongea umelete,
Babu, nipo tayari, nimejipanga.
Sasa tunataka tutoe kafara moja kubwa sana, ile kitu tutakuitisha ndio tunataka utupe. Sawa. Sophia ametupa mtoto wake au afurahisha hawa watu wangu.
Niambie
Sawa. Sasa tunataka tutoe kafara moja kubwa, hawa watu hata wakija hakuna, hawawezi wakakutingisha.
Babu, unajua nimekuwa nikiangalia
Naam, naam,
nami mwenyewe kibinafsi
naam.
nimekuwa na ombi.
Kama gani?
Maisha furaha twajipa wenyewe.
Kama gani?
Ombi langu hili hapa, maeneo yangu yanawasaliti
Naam.
na sifurahii.
Wasaliti wa gani?
Babu, unafahamu zaidi kuniliko,
Naam,
we ni roho, unapenya hata kwenye kuta.
naam,
Naomba babu wewe hivi, manake mna usaliti mwingi
Storm of a paradise.
naam,
unaoendelea
naam,
kati yenyu, kati yangu, wafanyikazi wangu.
naam,
Nahitaji niwe na uhuru wa kuamini mtu yoyote, manake amo katika kundi langu, sivyo?
Haikuacha.
naam,
Nahitaji niwe naweza kuwapa na maisha yangu ya kwamba siwezi salitiwa na mtu yoyote kwa maeneo yangu.
naam, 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 naam.
Nanielewa babu?
Naam,
Alafu babu niulize, mbona nahisi mikono inanikamata kwenye miguu yangu?
naam.
Nahisi kuna mikono ya binadamu inanivuta, inanivuta kwenda ndani.
Iko hivi, kiza ngwambie.
Mbona
Babu.
inanivuta?
Sasa tutafanya hivi, wasema kuna wasaliti kwa kazi lako.
Ndivyo babu, nashuku hapo
Sasa wataka tusaidie hapa, wataka usaidie aje
Nakuambia maisha furaha huku. Kajipa wenyewe.
ile pesa hela ulitupa tulifanya tukakusaidia wewe usishike. Sasa
Tupa taraka mama.
twaomba tutoe kafara mkubwa kwa leo, tumalize hii kitu, kila kitu tumalize.
babu wa maji mimi. Imenigharimu sana mimi kuingia majini.
Twaeleanwa, lazima uwe ukuje ututafute, wajua maeneo zetu sisi zote.
Yaelewa
Sasa ndio nakuuliza, hutaki kunijibu baba?
wasemaje?
Nakuambia twataka kafara.
Ah, kafara babu.
Naam,
Nafahamu babu, wewe ndo mwenye nguvu zote, ila jana usiku nilipata ndoto.
naam,
Ndoto ilikuja na jina la Mwanaisha, namaanisha Aisha.
naam, naam,
Nilisikia sauti yake ndani yangu
naam,
ikiniambia hivi,
naam,
ndio niweze kuamini watu wangu, ndio niweze kuwafunga wasijawahi nisaliti.
naam, naam, naam,
Babu,
naam,
naomba kila mmoja aliye katika kundi langu
naam,
hale kiapo
naam,
ya kwamba hatawahi kuja kunisaliti mie, na atakapojaribu lazima hapa hapa Maji baridi kweli babu, barafu sijazoea haya.
naam, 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 Sisi tushazoea sisi.
Ni lazima
Naam.
haje katika maeneo haya haya ili aweze kufunguliwa. Akijaleta usaliti hafe popote alipo.
Naam.
Hata pasta, hata mhubiri yote asiweze kumfungua.
Sasa pasta wa suti ya kuomba
Ha. Babu, naelewa
hao watu tushamalizana na wao, hakuna mtu anaweza tolea sini ya pesa ya kuja kuokoa wale watu wako.
babu.
Pesa ya kuchangiwa haiwezi fika hapa. Ile kitu tunataka sisi utufanyie, tunataka tutoe kafara leo la damu
Sofia.
yule mtu wataka sana, wale watu wako wale tulichukua tukawaweka, tumewatesa sana, lakini lazima tufurahishe Sophia. Ametupa mtoto yake na lazima tumfurahishe na damu, na damu lazima ipatikane kwa leo. Tuambie tutatoa wapi damu?
Babu, pia kuna wale miongoni wa mateka, wale waliokamatwa wafahamu. Naomba babu iwe hivi,
Naam,
hata ikiwezekanaje, hata iweaje
naam, naam,
babu, hata sisemi ya kwamba ninajishuku au tuna upungufu, hata wakiweza kutoweka katika maeneo yetu
naam, naam.
wasiwe sawa. Wacha kafara tutayoitoa leo iwafunge,
Casanova.
Naam.
Casanova. Matako nyeusi.
iwafunge ya kwamba lazima warudi katika hili eneo.
Song of a Paradise.
Sasa hapa ndio na tutakunywania damu sisi vile tuko kihapo, hamuna mtu atakuja kusaliti mwingine. Sasa
Babu, naomba hivi, hata pale watakapokamatwa, hata ikiwezekana wafanyiwe hata nini, wasifungukiwe. Let the sacrifice that we make today, let it bind them.
naam, naam,
Hii maji ndio itakayowafungua. Fanya jitihada zote, maanake nina uhakika watakaporudi wataangamia.
naam, naam, naam,
Hata waende wapi, popote katika hii dunia, lazima warudie papa
naam,
Viongozi.
hapa kafara iliyofanyika ili uweze kuwafungua.
naam, naam,
Babu, hayo ndiyo maoni yangu.
naam. Hizo vitu niko ready kufanya kwa sababu kuna mahali leo tunataka tufanye hizo vitu, sababu kutoka kesho nina safari, nataka nifike mahali nilikuwa nimetuma kijana wangu nikaangalie kazi amelifanya limefika wapi. Nataka nifurushe nifike Zanzibar kidogo. Nilikuwa nimetuma kijana Champee, yule mchawi mwingine, yule kile kijana mwingine wako mdogo yule ulitupa, fanya kazi mzuri sana, ndakuonyesha inshallah mahali hapo. Uko kazi mzuri sana, hata hao wengine hawawezi kutoboa hao wengine.
Babu, maji yana nguvu huku.
Uko ready?
Mimi nipo tayari kutolea kila mmoja kafara, hasa mateka wangu nawatolea kila mmoja kafara,
Uko hivi. Wajua sio mimi na nini
kama itawafunga wote pamoja na wafanyikazi wangu wote,
utatupa nini?
chochote watakachoitisha mababu.
Wajua sio sisi tunaitisha, kuna kile ule mwenye kazi ndio aitisha. Lazima twende kwa uganga pale, twende tufanye, tusikie yeye anasema nini, lakini kwa damu ni lazima kwa saa hii.
Sawa babu. Okay, kwa sababu umeongea hivyo, naomba nikuarifu hivi, kati yao mateka kuna wanaopendwa zaidi. Kuna yule Anapendwa kuliko mwingine, ila wote wanapendwa, ila kuna yule ambaye thamani yake ipo juu.
Utatupa nani pale? Tunataka damu kwa sasa hivi.
Mimi nasema hivi,
Wale watu.
dhabihu nitakayoitoa babu,
Naam.
kama Mwanaisha alivyoniongelesha usiku na nikasikia, ila babu, nina hakika utakubaliana na mimi
Naam. Naam.
babu.
Naam.
Nitaanza na yule Kiwete Charles Kiwete,
Charles, unataka fanywa wale hawana damu linaweza furahisha mtu wao.
naomba nimfunge na kafara ya 450,000.
Naam.
Naomba nimfunge na sadaka kafara ya 450,000. Asiwahi fungukiwa, asiwahi funguka, hata akitoweka katika eneo langu asiwahi ona maisha mengine.
Naam. Naam. Naam.
Manake alitoweka mara ya kwanza, ningalijua ningelitoa dhabihu, ningembana, angerudi kwangu mimi.
Naam. Naam. Sasa liko hivi, sisi atuli pesa iko na nusu, utatoa 400,000.
Sikiza babu, namfunga kila mtu na hela yake,
Sikia ngwambie, mimi ndo nakuambia, sio wewe unaniambia, sio 450,000, utatoa 400,000. 50 itakuwa ya damu yenye tunataka kwa leo, ndio damu yenye utakunywania kiapo.
hamna shida. Juu ya hiyo, juu ya hela ulioitisha wewe, ndio ujue mimi nimejitoa, ujue mimi nimekubali.
Naam, naam, naam,
Elvis naongeza 100,000 juu, 150,000.
naam, naam,
Maana najua nimekuambia mapenzi na uzito wa hao watu uko hivi kwenye grafu inapanda ikishuka.
naam, naam,
Elvis namfunga, hata kama ni mmoja wetu bado namfunga, asiwahi toka katika maeneo haya.
naam, naam, naam,
Namfunga na dhabihu ya 150,000.
naam,
Hata atakavyofanyika kutakavyofanyika, hatarejea papa hapa.
naam. Sasa iko hivi.
Champee pia babu, mimi namfunga hivyo hivyo, unawekelea 300,000 juu yake,
Naam. Hao watu tushawapoteza fahamu zao. Hao ni watu wafikiria kitu hao. Hao gaa zao.
tuwafunge zaidi babu.
Gaa.
Naongeza, nasema kwa hela zote ulizoniambia mimi, hizo naongeza juu, naongeza juu.
Na hao watu ni kama wametusumbua sana. Umeamua hivyo,
Nimeamua heri nifilisike, lakini niwafunge wote.
hauwezi ukafilisika.
Pesa ninazo, najua siwezi kafilisika.
Umeamua kubishana na huyu kijana ule.
Pia hivyo hivyo afisa Ibrahim,
Naam.
naongeza 200,000 kwa ajili ya kumfunga. 200,000 za kumfunga, namaanisha
Uko ready? Uko ready kufanya hizo vitu kwa leo?
pesa taslimu za Kenya ndizo nazoongelea babu, afungwe.
Sasa nataka twende tuitishe nguvu na tuletewe damu, kila mtu anywe damu, tukunywe damu sisi wote, iwe hamuna usaliti. Na nikasikia kuna mtu alija kwako,
Gari huyo babu,
nilisikia kuna wafanyikazi wa kwako walidhulumika,
walifanya nini babu?
walidhulumiwa.
Ndiyo babu,
Maneno nimepewa na Champee, walitumwa na Sophia kwangu, wakaja usiku, ilikuwa saa 6:30. Hizo masaa sifanyangi kazi na kuanga hiyo masaa tuwezi tukafanya kazi. Nikawaambia wangoje mpaka saa zenye za kufanya kazi saa 9 ndio tulianza. Sasa
ndiyo babu,
na Tukakaa tukaongea na nikawaambia namna hii, hamuna mtu anaweza akakutisha. Sawa. Kwa sasa hivi tunaitaka damu.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak